Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni Kaunda, makao makuu ya Young Africans. Kama unavyoona msafara wa mashabiki kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya El Merreikh umeanza. Kama unavyoona kuna mabasi mawili tayari yameshapita. Hili unalolitazama sasa hivi hapa ni basi la tatu, ni gari la tatu ambalo mashabiki wamepanda kwa ajili ya safari hiyo. Tuna yahesabu hapa, Ali Kamwe alituambia ni zaidi ya mabasi 15. Kwa hiyo tuhesabu yako mangapi? Mwana mrembo kabisa mzuri naye anasafiri kuelekea Kigali Rwanda na timu yake. Hili ni basi la nne. Yeah, hili ni basi la nne. Hili ni basi lingine la tano, anakuambia twende Kigali na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Kama unavyowaona mashabiki hao wakipiga story mbili tatu humo, na huu ndio msafara wenyewe. Kama lile lingine unaloliona linalofuata hilo ni nakwambia twende Kigali na Zahoro Matelefon. Ni moja kati ya gari ambalo limekuwa branded kwenye msafara huu wa huyo unamuona kama anatuaga ni mwenyekiti wa mashabiki hapa Dar es Salaam. Ni gari la ngapi hili? La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Haya, hili ni gari la sita, Yanga Friends Forever, pamoja tunaweza, ni moja kati ya basi ambalo na lenyewe linasafiri kuelekea ya Kigali. Mengine hajatengenezewa zile stika stika, lakini na yenyewe ni kwenye safari hii hii ya kuelekea Kigali, Rwanda. Tulikuwa tukihesabu tumefika sita. Hili ni gari la saba ambalo na lenyewe linaelekea huko huko Kigali, Rwanda. Kubwa zaidi ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya El Merreikh. Huyu twende Kigali na rais wa GSM Gharib Said Mohamed, moja kati ya basi na lenyewe ambalo linaenda. Twende Kigali na makamu wa rais Arafati. Ni moja kati ya basi na lenyewe linaloelekea na kwenye msafara huu kuelekea Kigali, Rwanda. Na hili nalo lipokuwa halijawekwa stika stika na lenyewe linasafiri. Naona kuna basi lenyewe linataka kuwa la mwisho. Twende Kigali na Ali Kamwe. Twende Kigali na Ali Kamwe. Hili ni basi ambalo na lenyewe litasafiri. Sasa hapo kama wanategeana vile, nani atoke, nani awe wa mwisho. Yes, lingine hili hapa na lenyewe linatoka kwa ajili ya safari kuelekea Kigali. Mabasi ni mengi kama unavyoona, yote haya ni msafara kuelekea Rwanda, Kigali kwa ajili ya mchezo wa El Merreikh dhidi ya Young Africans. Basi lingine kama unaloliona hili ni la mwisho na la kipekee ambalo lina slogan ya kwamba uyaonayo humu ndani na uyasikiayo unayaacha humu humu. Ni basi la afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe, anakuambia twende Kigali na Ali Kamwe. Kama unavyoona basi hilo basi la mwisho linaondoka. Sisi kikubwa ni tuwatakie tu safari njema kwa kuwa wanakwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano haya ya kimataifa, na tuwatakie kila laheri kama vile tulivyotakia kila laheri Simba Sports ambao na wao jana jioni walisafiri kuelekea Zambia kwa ajili ya mchezo wao pia wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji wao Power Dynamos na wao Simba Sports Club. Kama unavyoona ni Jangwani hapa makao makuu.
Yes, mtazamaji, kama unavyoona tulikuwa hapa katika uwanja wa Kaunda, uwanja wa Kaunda ulipo Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Tumeshuhudia baadhi ya mabasi yakitoka hapa katika uwanja huu kuelekea Kigali, Rwanda, kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo kati ya El Merreikh ya Sudani dhidi ya Young Africans kutoka Tanzania. Mchezo utachezwa pale Rwanda, Kigali, katika uwanja wa Pele Stadium. Kama unavyoona ni makao makuu, jengo zuri kabisa la wenye timu wenyewe wanajiita wananchi Young Africans. Tunaendelea kukupa update ya kile kinachoendelea katika safari zao Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Mwananchi Digital kwa upande wa YouTube, lakini pia Mwanaspoti kwa upande wa Instagram, lakini pia Mwananchi Official kwa upande pia wa Instagram. Update zote za sports, update zote za kisiasa, update zote za habari za biashara, habari za kijamii utaendelea kuzipata kupitia Mwananchi Digital. Subscribe, like, comment na share taarifa yoyote ambayo unaikuta kwenye ukurasa wetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.